Ambaye alitupigia simu jana. Tayari kesi yake nimeshampatia mtu ambaye atakuwa anamuongelesha, lakini kesi kama hizi zipo nyingi sana. Kwa wale ambao pengine ndo jana walikuwa hawapo, ndo wanaingia kwenye redio sasa hivi, msikilizaji, kuna mama yetu mmoja jana alitupigia simu akalalamika kwamba anataka kusaidiwa. Kesi yake ilikuwa hivi, alisema alikuwa anasema anateseka sana, maana ni mtu wa kusilimu, mume wake pia alisilimu, lakini familia zao ni za Kikristo. Kwa mfano alisema mother in law hampendi na kuna watoto wa mume wake ambao hawamheshimu. Hawamheshimu, watoto huwezi kuwaambia chochote, hawana heshima kabisa na yule mama. Alisema tangu aolewe ilikuwa ni mara ya kwanza mume wake kumpiga, kisa na maana ilikuwa ni fitina na wamama wa ploti kumchocha hili, mwanamke amefanya hii, amefanya hii, hapo mume wake akampiga. Nasema kwa mara ya kwanza mume wake hajawahi kumpiga, ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa. Sasa msikilizaji, hili swala nataka tuiweke hivi. Where do we draw the line ikifika swala la mke wako na watu wengine wa nje ambao wanaweza wakaharibu uhusiano wenu? Is it okay kumdhulumu mke wako kwa sababu umechochwa na watu? Na tumeona kesi kama hizi zipo nyingi. Unakuta pengine unachochwa na watu wa familia yako. Kwa mfano kama huyu anasema kwamba mother in law hampendi. Unakuta kuna kesi nyingi ambayo mother in laws wanaharibu ndoa ya watoto wao, kisa na maana hawampendi yule mwanamke ambaye ameolewa katika ile nyumba. Kwa upande mwingine pia kuna marafiki ambao wanaharibu uhusiano. Inakuwa vipi msikilizaji, mtu wa nje anakuja na kuambia hili kuhusu mke wako, alafu wewe unachukulia maneno mzima mzima, kisha unaharibu tu uhusiano kutoka hapo. Kwa mfano huyu mama yetu wa jana ambaye alitupigia simu, nafikiri jina lake ilikuwa ni Khadija kama sijakosea. Tunamsaidia vipi mama kama huyu? Alikuwa anasema pia familia yake ni Wakristo. 07274454 0738648881. Inaweza kuwa huyu mwanamume ako na tatizo. Tatizo lake ni nini? Inakuwa vipi wewe wamama wengine tofauti na mke wako wanakuja wanakuambia hili kuhusu mke wako, na wewe unachukulia maneno tu hiyo, unakubali mke wako ndio, kwa sababu fulani ameniambia hili kuhusu huyu, basi mimi nachukua maneno hivyo hivyo. Unakubali, unaamini kuwa ndio mke wangu amefanya hivyo. 07274454 0738648881. Msikilizaji, tunamshauri vipi mama yetu Khadija ambaye jana aliweza kutupigia simu na akasema kwamba tafadhali zungumzieni swala langu hewani, mnisaidie, nimejaribu sana kuingia hewani lakini sijabahatika. Inaweza kuwa kwa mfano dini imekosekana hapo, ama imani pia ni dhaifu, ama ile kuchochwa tu, watu wamekubali kubadilisha akili yako, inakuwa ni hivyo msikilizaji. 07274454 0738648881. Huyo anasema kwamba inaweza kuwa hiyo ujumbe hiyo imepita hivyo. Msikilizaji, jana nasema nirudie swala. Kuna swala la msikilizaji wetu ambaye nimesema kama sijakosea alikuwa anaitwa Khadija. Alipiga simu hewani akasema kwamba nimejaribu kupiga laini yenu lakini hampatikani. Hampatikani kabisa. Mimi nataka kusaidiwa. Alisema hivi, Anateseka maana ni mtu wa kusilimu, mume wake pia alisilimu, lakini familia zao ni za Wakristo. Kwa mfano alisema mother in law pia hampendi na kuna watoto wa mume wake ambao hawamheshimu. Watoto huwezi kuwaambia chochote. Inaweza kuwa ndio si mama yao, lakini ikiwa watoto pia walilelewa vizuri kiheshima, kidini, sidhani kuwa wanaweza kuwa na vichwa ngumu hivyo. Huyu mama alisema hivi, tangu aolewe ilikuwa ni mara ya kwanza mume wake kumpiga, na hii ilitokana na fitina na wamama wa ploti kumchocha na hili swala. Nataka tuiweke wazi kwa sababu hiki si kisa cha kwanza, si kisa ambacho tunaisikia kwa mara ya kwanza leo. Ni vitu ambavyo vinafanyika huku nje na tunafaa kulizungumzia ili kuwasaidia watu wengi ambao wanakabiliwa na mitihani kama hii. Msikilizaji, nimekuuliza tu where do we draw the line, na hili ni swali la wanaume. Ikifika swala la mke wako na watu wengine tofauti, unamsikiza nani? Hao ni watu ambao wanaweza kuwa ni marafiki, wanaweza kuwa ni watu wa familia yako. Unamsikiza nani? Na anasema ni mara ya kwanza mume wake kumpiga kwa sababu ya kuchochwa na wamama wa ploti. 0727444454. IQRA FM, hello.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, naongea na Mahmud Hussein kutoka Nairobi.
Karibu sana Mahmud Hussein.
Naam, aki wacha tu. Kuna mambo zingine mtu anasikia kidogo inasikitisha, kwa sababu wewe utakuwa je, ni mwanaume unakuja unaambiwa visa na unapangwa, yani unapatiwa kesi na mikaka na watu kuhusu bibi yako, na unakaa hapo tu unasikiza maswali, unasikiza tu unasikiza na unaamini.
Aha. Ndio.
Na huyu ni mtu mwenye unashare na yeye kitanda, unashare na yeye chakula, unashare na yeye vitu maisha yako, na unakuja unaambiwa vitu na strangers ambao kwamba hata hawakujui, na wewe unakuja tu unasikia. So first of all, kuna vitu Mtume alituhusia akatuambia tutafute mabibi ambao kwamba nini wameshika dini, na pia this same same thing ina apply bado kwa wanaume, kwa sababu wanaume wengi wanafanya vitu kulingana na vifua zao, hawafikirii. Unaona, ukikaa chini ufikirie vitu vizuri, hata huyo mwanaume mwenyewe mwenye amechukua mkono akapiga mtu juu ya bibi yake, ukimletea kesi kama hiyo mtu mwingine amefanyia, atakaa tena, ai, huyu mwanaume kweli ni pumbavu vipi mpaka afikiri? Unaona? So there are a lot of things zenye mabibi madada zetu wanapitia huku katika ndoa, na mingi mingi mambo mengi zinasababishwa na ego ya wanaume, na pia on the other hand nisiangalia wanaume sana, pia wanawake saa zingine wanasababisha aidha kitraditional ama pia kitabia yao, kimazoea yao. Kwa sababu gani? Kuna tradition kwa mfano za kama wanawake wa Kiluhya. Wanawake wa Kiluhya wanaamini sana sana, naweza kuwa labda nimekosea, lakini wanaamini mwanamume asipokupiga huyo mwanaume akupendi. Sasa itafika wakati tu katika relationship yenu wewe na bibi yako, kama atakupeleka mbio, akitaka umpige hiyo siku lazima utampiga, hata kama wewe ni mpole kiasi gani, akitaka umpige utampiga. Unaona? Haya, cha pili ni sisi wenyewe, sisi wanaume kucontrol hasira yetu, kumaintain hasira yetu, kufanya kujicontrol kama kimwanaume. Na hizo ni vitu zenye sana sana tumekosa.
Naam.
So inshallah wacha dada yetu atie subra, dua kwa wingi, na kama anaweza pata uwezo aende huku kwa Family Resource Center, nafikiri natatua. Kama anaweza enda kwa sheikh ni yoyote mwenye ako karibu itamsaidia inshallah. Asalamu.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unajua kwa nini nasema huyu mwanamke ako na mtihani? Kwa sababu ikiwa mwanamke kama huyu ama mtu yoyote ako na tatizo la familia, kwa mfano amekosana na mke wake, lazima arudi nyumbani.
Pengine akae na wazee chini, wazee wasuluhishe tatizo lake. Lakini anasema kwamba kule katika familia ya mume kidogo inakuwa ni matatizo. Pia ametoka katika familia ya Kikristo, amesilimu, inakuwa pengine kuna mtihani ambao amepitia tangu aliposilimu. Na sote tunajua kuwa mtu akisilimu kuna mitihani mingi ambayo anapitia. Inaweza kuwa ametengwa na familia yake. Mwanamke kama huyu anaweza kukimbilia wapi ikifika swala la kutafuta suluhisho la tatizo lake? Iqra FM, hello.
Salama.
Naam, karibu sana Abu Huraira Githua.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naona huyo mama aende kwa human rights ili aweze kusaidika, maanake alisema wamekaa naye miaka 9 na vile sahii alisema hata anaishi peke yake, alitengwa na mume. Jana pia alisema
Naam.
Sasa namuomba aende kwa human rights aone kama atasaidika na asiwe na subira, manake anaweza akawa na subira alafu imletee shida baadaye. Salamu alaikum.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana Abu Huraira Githua kwa maoni yako. Iqra FM, hello. Bin Juma, karibu sana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Samira, Voice of Iqra, mashallah, alhamdulillah.
Naam, vipi hali?
Khair, nashukuru wallahi.
Naam, karibu sana.
Furahi. Asante, alhamdulillah. Jana mashallah, alhamdulillah. Mama Khadija, Mwenyezi Mungu amjalie kula kheri na amjalie aweze kusimamisha nyumba yake na aiwezeshe kuiendesha katika njia ya Uislamu kama anavyoiamini Uislamu.
Amin. Ndio.
Kwanza kitu kimoja mimi nimefurahi na yeye Khadija, na nilisikia, lakini wakati ulikuwa hautupi ruhusa.
Naam, naam.
Kwa kitu kimoja alisema kuwa yeye anamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kitu cha pili alimuondolea mume wake makosa kusema kuwa huyu mume yuomwangalia katika mambo ya chakula na vitu vingine.
Kweli. Ndio.
Kwanza unamuona ni mwanamke mwenye huruma na ni mwanamke mwenye mazingatio na ni mwanamke pia anazungumza vitu, ukiangalia yani akona busara fulani ndani yake,
Ndio.
lakini makosa ni huyu mume, na ndio pindi uzuri kama vile umesema atatafutiwa mtu kuzungumzishwa naye. Wallahi alhamdulillah ni kitu kizuri, na ikiwa itawezekana pia ikiwa atakwenda kwa kadhi pia aweze kuzungumziwa, kwa sababu hapa Samira, ukiangalia kuna kitu inaitwa maslaha ndio inatafutwa hapa, kwa sababu unasikia yeye kwanza aliolewa, alafu wale watoto walikuwa si wake, lakini yeye aliwalea wale watoto, ushaona.
Naam. Ndio. Ndio.
Sasa kuna wivu fulani ambao unaendelea hapa ambao unaweza kuwa ni ya kifamilia katika upande ya mali ya urathi, ndio mama in law anajaribu kuvuta na labda kuchochea hawa majirani pia kumharibia jina huyu Khadija. Ushafahamu? Hii inafaa ichunguzwe zaidi, na tunafaa sisi pia katika njia ambayo pia tunaangalia watoto wetu kutaka kuolewa, tunaangalia wanaolewa katika milango gani. Ushafahamu?
Ndio.
Na wazazi wanafaa kuadvise watoto pia katika njia ambayo wanakwenda kukutana na familia zingine, wachunguze hizi familia pia ziko katika msingi gani katika dini. Ushafahamu? Kwa hivyo ndio hawezi kupata masala kama haya ya shida. Kwa hivyo mimi ningeambia Khadija, mashallah, alhamdulillah, amtegemee Mwenyezi Mungu, na mpaka sasa hivi Mwenyezi Mungu anamuonesha nguvu zake, kwa sababu mpaka sasa hivi hajapotea, amekuja katika kitengo cha Uislamu na mashallah, katika hii kitengo Mwenyezi Mungu atamletea usaidizi na atamletea ushindi na atarudi kwa mume wake na mambo yataendelea katika njia sawasawa, na yeyote ambaye atakayemadvise atamadvise katika njia ambayo ataweza kushikamana na familia yake, na hawa watoto ambayo wameharibika ama wameharibiwa nini saikolojia yao, Waweze kutafutiwa pia mtu ambaye anaweza kukaa nao chini kuwaonesha kwa huyu ni mama, japo kuwa yeye ni mlezi katika wao, lakini yeye kuna nini kubwa zaidi, kwa sababu amewalea toka akiwa wadogo. Kwa hivyo heshima ni kitu kikubwa sana kwake yeye, na kurudishiwa heshima yake katika pale ambapo panatakikana. Kwa hivyo mimi ningemwomba awe na subra kwanza, kwa sababu hii ni masala inaonekana iko na interest ndani, na hiyo interest ndio imeharibu hii, inataka kuharibu hii ndoa.
Ndio.
Kwa hivyo watu waifungamanie katika njia ya sawasawa na utaratibu fulani, ili hali hii ndoa irudi katika njia ambayo Mwenyezi Mungu aliweza kuwakutanisha katika kheri, kwa sababu walioana wakiwa Waislamu, sio? Na wote wamesilimu kwa sababu ya Uislamu, wameona nuru ndani yake.
Ndio.
Na sisi tunataka hiyo nuru izidi kuonekana na izidi kupendwa. Mimi yangu ni hayo tu kwa Khadija, azidi kuvumilia, azidi kumwomba Mwenyezi Mungu na mkarimu kama vile yuko, mashallah, alhamdulillah, na mume wake naye azidi kumsaidia, lakini asifungue mashikio yake kwa watu siku zote. Kusikiza mambo unaweza kusikia pali yoyote, lakini kuleta fahamu ya maneno yale unaambiwa ndio kitu kubwa zaidi. Ufahamu ni yepi ambayo mimi naelezwa, na je, yanalingana na mke wangu yale mimi nayasikia?
Naam. Naam.
Ushaona, kwa sababu wewe unamjua mke wako. Kwa hivyo vitu vingine ukiwa unavisikia na ukiwa unaangalia, unafaa kuvizingatia sana na kurudi nyuma, ujue unaelekea wapi kabla haujakwenda kujaribu kuleta fujo ama kujaribu kuleta mambo mengine ambayo hayafai kuharibu nyumba yako. Unafaa kuyazingatia na kurudi chini na kujua vipi utakwenda step ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka pale utafikia decision nzuri. Hapo ndio una create mambo yako mengine.
Naam. Ndio.
Yangu ni hayo tu Samira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, shukran sana Bin Juma, asante sana kwa ushauri wako. Nafikiri itakuwa inamfaidisha mama yetu Khadija sana. Iqra FM, hello.
Shukran sana kwa hilo Samira Galoro.
Karibu sana Abu Muhammad.
Shukran sana ndugu yangu Bin Juma na wote waliochangia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze, atubariki biidhnillahi ta'ala. Bismillah. Thumma salatu wassalamu ala alhabibi almustafa Muhammadin alayhi salatu wassalam. Kwanza kwako salamu umma kwa jumla wa Kenya wote Waislamu na wasio Waislamu. Na mimi nikichangia naanza hivi. Kwanza hawa majirani wanaendesha fitna katika majirani, komeni kwa hilo, hiyo ni hatari sana.
Naam.
Majirani, kuna wamama asubuhi asubuhi wanaamuka wanazunguka kwa nyumba ya watu, odi odi odieni, ameingia ndani ya nyumba, anaanza kuleta fitna pale. Unajua habari fulani, unajua sijui fulani. Jamani wamama, ombeni Mungu, wacheni hizo fitna, wacheni hizo laana, maanake hii ni hatari sana. Alfitnatu naimatun, Almustafa anasema alayhi salatu wassalam, fitna na laana, na Mwenyezi Mungu amlaani yule anaamusha fitna. Unaanza na jirani, ni hatari. Unaanza na jirani yako, hatari. Unaanza kufunga nyumba ya majirani yako, hatari. Unaweka fitna kati ya mume na mke, ni hatari. Sana sana mume na mke wazuri, koana ni mzuri, lakini ingekuwa bora zaidi mke saa zingine ndio mke mzuri, iwe bana yake naye iwe mzuri. Wazuri kupatikana, hiyo ni kheri, lakini ikipatikana mke mzuri kama huyu mama Khadija, Mwenyezi Mungu awabariki na makhadija wote. Khadija mama yake Ramla, Khadija mama yake Juma na makhadija wote wale waliotangulia, Mwenyezi Mungu ahurumie wale wako wako. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima pamoja wote. Angalia mume mzuri, manake anafanya mke mzuri pia. Nafaa kuvumiliana, nafaa kuelekezana, nafaa kufahamishana, hivyo ndio natakikana. Kwa hivyo mimi naanza na jirani.
Naam.
Jamani, majirani, gopeni Mwenyezi Mungu. Si watu kwa Waislamu, hapana, hata Waislamu hii ya jua kali, shida iko nyingi sana. Wanatenganisha mke na mume, wanatenganisha ndugu na madugu, fitna jirani.
Naam.
Sasa hapo kwangu watu wanapigana chini, wamama wawili, sijui wanapigana nini, hata nashangaa mimi napita na gari nashangaa.
Ndio.
Kwa hivyo gobeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusaidiane katika kurekebishana, tusaidiane katika kufuata amri ya Mwenyezi Mungu, tusaidiane katika kufuata amri ya Al-Mustafa Muhammad alayhi salatu wasalam.
Tuwe tunajenga nyumba mwenye imani, tuwe tunajenga nyumba mwenye ikhlasi, tuwe tunajenga nyumba mwenye maana yake anaogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mama Khadija aliingia katika Uislamu, mume wako pia anaingia. Mume gopa Mungu. Wewe umeingia Uislamu, kwa nini unasikia maneno ya jirani? Kwa nini wewe unatumiwa? Mama umekaa makazi zozote unaanza kufunga, kwa nini yani? Wewe ufai kuwa fanya hivyo, ufai kuwa maana yake ni misikio tu, kila kinachowekewa kwa misikio ndio anaamka nalo. Jamani, chungeni sana hilo, tusiwe msikio na kuweka vitu alafu naruka naye asubuhi, kuvunja nyumba, kuvunja urafiki. Chungeni sana hilo. Naomba Mwenyezi Mungu Subhana, maana yake yale ningesema Bini Juma na wengine mmesema, na mimi naongeza hilo, jirani gopa Mungu.
Naam.
Jamani, tugope sana Mwenyezi Mungu Subhana. Jirani katika kazi, gopeni Mungu.
Ndio.
Jirani wanaoishi pamoja, gopeni Mungu. Jirani kwa kila yenu, maanake jirani ni hatari. Mustafa ya Muhammad alayhi salatu wassalam alisimama, Jibril alisimama masaa kadhaa na yeye mpaka aliyetaka kuona mtume, maanake anachukia huyu ni nani?
Ndio.
Mtume alipoulizwa ni nani huyu amekusumbua, anasema huyu ndio Jibril, alikuwa anaeleza masaa hizo zote. Mustafa achunga jirani, mtume anachunga jirani, hiyo anatulenga. Mwenyezi Mungu atuongoze wenye kujenga jirani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika ikhlas na kheri zote. Shukran sana Samira Galoro, Mwenyezi Mungu akubariki na kupe mume wewe, na kama wewe mume kishirikiana na wewe, badala nafukuza wewe naenda kununulia viatu.
Amin. Amin. Insha Allah.
Mume ikiudhiana na wewe, badala kufukuza naenda kununulia dhahabu. Tunaombea wasichana wote na vijana pia tunaombea. Yule msichana ikiudhika tu anapigia chai mzuri. Mwenyezi Mungu aweke utulivu na usalama katika binadamu wote kwa jumla. Shukran sana. Huyo ndio Abu Muhammad. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tujalie sote ambao hatuna insha Allah. Amin kwa dua zako, shukran sana. Abu Muhammad, shukran sana pia kwa ushauri wako. Shukran sana kwa kumpatia ushauri mama yetu Khadija. Natumai kipindi kikikamilika takuwa angalau amepata kitu ambacho kitamsaidia moja mbili tatu, lakini baada ya hapo pia nitakuwa nampatia mtu ambaye atakuwa na mshauri vizuri mama yetu Khadija. Kwa hivyo hakuna wasiwasi. IQRA FM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana.
Mimi naitwa Njiraidi Ramadhani, napiga kutoka Majengo.
Karibu sana kutoka Majengo.
Mimi kidogo na mlaumu bwana. Kwa nini kusikiza kila kitu unaletewa na watu? Si utaharibu nyumba yako kabisa.
Naam, naam.
Watu wengi wana wivu, wengine wamsikilia wivu, chuki, asiwe akisikiliza habari ya kutoka nje. Yeye akae chini azungumze na mume wake, wakae waelewane, lakini kusikiza mambo ya nje. Unajua kuna watu wengi hawapendi mtu kukaa, akiona nyumba inakaa vizuri anaudhika, anasikia wivu. Hawapendi watu wengine kuishi kwa amani. Mimi ningemwarifu huyu bwana asijaribu kusikiza maneno ya nje. Akiuliza maneno ya nje ataharibu hiyo nyumba. Na Khadija mimi nampongeza kwa uvumilivu wake.
Ndio.
Akiona mambo yamemzidia sana, afadhali tuende ikiwa hawezi kwa mafamilia hawezi kutatua mambo, yeye mama aende kwa kazi, ajaribu kutafuta usaidizi, maana atavumilia, mwisho atachoka, atafanya nini? Sasa kwa hivyo ningampongeza tu mama kwa subira yake.
Ndio.
Yeye asubiri, lakini akiona mambo yamezidiunga, unajua kuna pale siku mambo yakazidiunga, subira ikawa sasa huwezi kusubiri tena. Sasa achukue uamuzi kwenda kwa kazi, amwambie mambo yote vile yalivyo. Pengine bwana akiwa kwa kazi atapewa habari, atatulia. Lakini mimi namlaumu sana bwana, asichukulie maamuzi kutokana na maneno ya watu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran sana Ramadhan. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. IQRA FM, hello. IQRA FM, hello.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana Mhubiri Ramadhani bwana.
Shukran sana binti Samira Galoro.
Shukran.
Nakipongeza kipindi chako.
Asante sana.
Mwenyezi Mungu akuinue daraja zote za juu.
Amin.
Akukinge na kila shari.
Amin. Sote.
Na akupe mazuri ya duniani na kesho yaumul hisab.
Amin. Amin.
Na wapongeza watangulizi wangu wakiongozwa na Fadilatu Sheikh Abu Muhammad, tangu mzuri sana mashaallah, bin Juma, Mungu amzidishie khairi.
Sisi sote.
Yeye ameimaliza hii mada na wengineo, wallahi ni chango mizuri sana. Mtume Muhammad, na mimi nikichangia kidogo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila mfalme ana ngome yake.
Ndio. Ndio.
Sasa huyu mwanamume ngome yake ni ndoa yake, mke na watoto wake.
Ndio.
Sasa ukiwa mwanamume unatakiwa ukae uishi kiume, uepuke mambo ya kuambiwa ambiwa.
Ndio. Ndio.
Katika mambo ya kuambiwa ambiwa na majirani, 90% huwa ni mambo ya kupika na kupakua, ambapo usipoyatilia maanani, wengi wameharibu ndoa zao kwa kufuata mambo ya kuambiwa ambiwa.
Ndio.
Kuna mwanachuoni wa Kiislamu alisema, na hili nataka huyu mwanaume ya kama anasikia habari hii imfikie, unaambiwa Samira, usimwamini yoyote mpaka uwe unajua dhamira yake ni nini.
Ndio.
Kwa hivyo anapoambiwa aangalie dhamira ya hawa majirani wenye kumwambia nia yao ni nini. Pili, mwanachuoni anasema katika hao majirani wengi ni miba, hawana matunda. Kuna miti mingine ni miba tu Samira, haitoi matunda, haina faida yoyote.
Ndio.
Tatu, aelewe ya kwamba maneno yao asali, lakini wangapi wamedanganyika na hayo maneno. Hiyo asali ya maneno yao imevunja ndoa nyingi, hilo huyu mwanaume afahamu. Kisha aelewe vitendo vyao ni kama kitunguu. Ukija ukimkosa huyu Hadija, baadaye utakuja ujute, uwe kama sasa vile umechambua kitunguu, hatima yake ni kushukwa na machozi, utayaramba na ukiyaramba ni machungu sana. Kwa huyo dada yetu Hadija, namuomba awe na subra, namuomba asimame visimamo vya usiku, amlilie Allah subhanahu wa ta'ala, amuongoze mume wake, awache habari za kuambiwa ambiwa, na yeye Khadija ajaribu kujipamba zaidi kwa hulka nzuri zaidi, ili amrudishe mumewe katika ile mizani iliyokuwa wakati wa mwanzo, ailinde ndoa yake, sababu ndoa lazima sehemu zote mbili, kila mtu acheze pati yake.
Ndio.
Kwa hivyo amtegemee Mwenyezi Mungu, na narudi tena kwa huyo mume. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tuache tabia kuwapiga wanawake, na kuna wanaume ambao tunawapiga wanawake katika uso.
Ndio.
Mtume hilo alilikataza, aliharamisha. Kwa nini Samira? Uso ni sehemu tukufu, kuna sehemu unasujudu kipaji cha uso kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tuwache. Kwa nini tutandikane? Kwa nini tuinuliane mikono? Kwa nini umpige mtu ambaye unamwita ayuni yako, habiti yako, la azizi wako? Vipi mara wewe unageuka unakuwa mtu mwingine? Tubadilike na dada yetu aende chemba na mumeo, watoke hata kama ni nje ya Nairobi, amkalishe mumeo, wazungumze, pengine maelewano yatapatikana na maisha yatarudi kama zamani. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Asante sana Mhubiri Ramadhan Mbwana. Umesema kwamba tunafaa kuwa makini na wale ambao wanataka kuharibu uhusiano, kwa mfano wale wamama ambao walikuwa na mchocha huyu mwanamume dhidi ya mke wake. Kuna watu ambao watu ni waajabu sana hapa nje. Kuna watu ambao wana roho mbaya, binadamu ni wazito sana. Unaweza kuta nyinyi, wewe na mke wako mnaishi vizuri, watu wanaona mna furaha siku zote, lakini wao wanataka tu kuharibu ile furaha ambayo nyinyi mko nayo. Kwa hivyo watu wakuwe makini na wajue binadamu siku zote Yeye anataka tu kuharibu, anaona nyinyi siku zote mnacheka, na nia yake ya kutaka kuharibu, anataka muanze kulia. Iqra FM, hello.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana.
Dandora, Juma Mwinyi kutoka Dandora.
Naam.
Kitu ninachoambia mwanamke kama ile tulivyo Abu Muhammad asema kwamba kushika dini na alivyoelezea habari ya swala. Kitu cha kwanza nataka tujue kama swala naikamilisha, because kama yeye ni swala kiswala hakutakuwa na usalama. Hata mimi pia mtoto wangu ilifanyika kama vile Bin Juma anasema tuchague pahali pa kuoa. Sasa mtoto wangu Mjaluo elimisha, lakini swala hakuna, akawa haswali yafanyaje? Kukawa hiyo nyumba haina, tukaenda na makesi na nini na nini, kila kitu kwa kazi. Sasa ikawa kitu mimi ni kari kiswala, kama swala hakuna, hauna kinga, hakuna wale malaika.
Ndio.
So, kwa hivyo
Ndugu yetu, network yako inakata sana, pole sana. Tafuta network urudi tena. Kama nilivyosema msikilizaji, si kila mtu ambaye anafurahia ukiwa na furaha. Kuna wengine wanasema wanajiuliza mbona huu kila siku zote anacheka tu, yaani yeye hana tatizo lolote katika maisha yake, na hapo ndo atataka kuharibu. Kwa hivyo wewe ukikubali mtu akuchoche dhidi ya mke wako, unakubali watu wakuambie hii, akuambie hii, akuambie hii kuhusu mke wako, kisha wewe unakuja unaharibu uhusiano wewe na mke wako kwa sababu ya maneno ambayo unaambiwa, basi utakuwa una tatizo na wewe pia. 07274445 4, nikimalizia simu moja peke yake tufunge kipindi kwa leo. Iqra FM, hello. Iqra FM, hello.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Aisha Prime, and you're listening to 95.0 Iqra FM, the station with a difference. When you're listening today and every day, listen with your heart, not only your ear.